Naam, assalamu alaikum. Mvua ilinyesha, wingu likatanda, mvua ikamwagika, hatimaye tukaona panapovuja. Hiyo ilikuwa ni siku ya mechi ya mtani wa jadi Simba na Yanga pale dimbani kwa Mkapa. Na baada ya hapo mengi yameendelea, tukiwa tunamsubiri Wydad Casablanca kutoka huko Morocco kije kipigwe tena, tuone wapi tena basi panavuja. Simba imepanga kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi na hata katika safu yake ya uongozi, malengo yakiwa ni kuhakikisha inarudisha mataji yote iliyoyapoteza msimu huu na kuwa na mwendelezo wa kufika hatua za juu zaidi za mashindano ya klabu za Afrika. Lakini wakati huo na hayo yakiendelea, tayari Wydad Casablanca imeshatanguliza watu wao Dar es Salaam tayari kwa mechi ya wikendi hii, na Simba wameshashtukia mchecheto wao. Hadi sasa Simba haijafanikiwa kutwaa kombe lolote, lakini ikiwa na nafasi ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu bara, kombe la shirikisho pamoja na kuwa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mmoja wa viongozi wa juu wa Simba Sports Club alihakikishia umma wa Tanzania kuwa wanaendelea na vikao vya ndani vya kimkakati kwamba waweze kuweka mambo hadharani na kwamba mabadiliko haya yataanzia kwenye uongozi. Alisema kuwa bodi ambayo imesimamiwa na mwenyekiti Al Salim Try Again imekubaliana kurudisha kamati ya mashindano ambayo kwa muda mrefu haikuwepo na itahusisha wanachama wenye msuli wa kifedha na wenye uzoefu wa soka la Tanzania na Afrika kiujumla, na badala ya hapo yatahamia kwenye kikosi cha kibingwa. Sababu kuu ya kuundwa kwa kamati hiyo ni kupunguza mzigo wa majukumu kwa bodi na sekretarieti ya Simba katika kuisimamia na kuratibu shughuli ya timu kutokana na wingi wa mashindano ambayo yamekuwa yakishirikisha Simba Sports Club hasa yale ya kimataifa. Kuna tathmini ambayo imefanyika na imeonekana tuna uhitaji wa kamati ya mashindano ambayo haikuwepo kwa muda mrefu sasa. Baadhi ya wajumbe kwenye hiyo kamati wameshaanza kutekeleza majukumu yao kimya kimya. Kuna mengi sana tumejifunza na tunaendelea kujifunza ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi siku hadi siku na tunazidi kufanikiwa, alidokeza kigogo huyo na kusisitiza wanafanya mambo kwa umakini mkubwa. Ingawa chanzo hicho hakikuwa tayari kutaja majina ya wajumbe wanaounda kamati hiyo, Mwanaspoti linafahamu kuwa miongoni mwao ni Hassan Hassano mpiganaji, Hassan Dalali, Swedi Nkwabi na Rashid Hamsin ambaye alikuwa mgombea nafasi ya ujumbe kwenye uchaguzi uliopita. Lakini wakati wakisuka kamati hiyo ya mashindano, Simba imepanga kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi chake, ambapo imempa rungu kocha Roberto Vieira Robertinho kupendekeza nyota ambao hawatahitajika katika kikosi hicho ili wapitishiwe panga, lakini wenyewe wakiwa tayari na majina ambayo yatakatwa na mengine yataingia. Eneo ambalo Simba imepanga kulifanyia marekebisho makubwa ni lile la kiungo na safu ya ulinzi, na kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wataonyeshwa mlango wa kutokea kutokana na viwango vyao kuonekana kushindwa kumshawishi kocha Robertinho. Tutakuwa makini zaidi katika usajili wa msimu huu, hasa kwa wachezaji wa kigeni. Hata wazawa watakuwa ni wale ambao viwango vyao havitii shaka. Mfano beki kama Kenneth Juma huwa hapati nafasi ya kucheza, lakini unaona kila anapoingia amekuwa akisaidia timu. Tutaongeza wachezaji wa namna hii, so unakuwa na wachezaji ambao hata mazoezini kocha anampanga ili kutimiza idadi tu. Haya ni maamuzi kuanzia kwa mabosi huko juu, na tutawashirikisha wote wakiwemo rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, kilifichua chanzo hicho. Habari za ndani zinasema kwamba Simba imepanga kuchukua uamuzi mgumu wa kuachana na wachezaji kama Jonas Mkude, Peter Banda, Ismail Sawadogo, Gadiel Michael, Mohamed Ouattara na Habib Kiombo kutokana na viwango vyao kushindwa kumvutia Robertinho, lakini wengine akiwemo kipa Ali Salim wakiwa wanapelekwa kwa mkopo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media, karibu sana wakati mwingine.